Kuchoka kusubiri na kujichukulia maamuzi nje na utaratibu wa kimungu. Narudia tena, ndio kuandike madhara ya kuchoka kusubiri na kujichukulia maamuzi nje na utaratibu wa kimungu. Madhara ya kuchoka kusubiri na kujichukulia utaratibu nje ya mpango wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikie amina kama tuko hai. Watu wa Mungu, jioni leo Yesu anataka tufundishe namna gani ambavyo mwanadamu anaweza akachoka kumsubiri Mungu. Na haya ndiyo mawazo ya watu wengi. Kila mtu anayemwendea Mungu, kila mtu anayechukua hatua ya kufika kwenye nyumba ya ibada, anakuwa na matarajio, anakuwa ana shauku au kiu ya kupata majibu yake kutoka kwa huyu Mungu aliyemfuata. Kila mwanadamu katika hali ya kawaida ana ukomo wa kuvumilia. Waingereza wanasema climax. Kila mtu anafikia kilele cha uvumilivu. Unaweza akavumilia leo, akavumilia kesho, kesho kutwa, akiwa na matumaini kwamba jambo lake huenda likatatuliwa, ugonjwa wake huenda ukaponywa, tumbo lake huenda likafunguliwa, biashara yake huenda ikaongezeka. Lakini kuna kipindi mwanadamu inafika sehemu anachoka kusubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hususan kizazi hiki. Hiki ni kizazi ambacho Yesu alikitabiri na alizungumza wazi kwamba ni kizazi kinachohitaji ishara, ni kizazi kinachopenda ishara, ni kizazi ambacho kinataka kikimwendea Mungu leo, Mungu ajibu leo leo hiyo. Mtu anaenda na masharti kwa Mungu wake kwamba nataka Mungu unijibu siku hiyo hiyo. Sio vibaya kabisa, ni vizuri, lakini tutambue Mungu ni wa majira na nyakati. Yeye ndiye anayepanga kwamba siku hiyo akupe au asikupe. Sasa watu wengi wanapomwendea Mungu, hususan kizazi hiki kinataka matokeo ya papo kwa papo. Mtu mwenye kupenda matokeo ya papo kwa papo hawezi kuwa na subira, hawezi kuvumilia. Niko hapa niwaambie ya kwamba mambo ya Mungu yanahitaji uvumilivu. Kwa nini yanahitaji uvumilivu? Kwa sababu Biblia inautaja uvumilivu kama ni miongoni mwa tunda au mwa zao la Roho. Mtu aliye na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Roho. Kila mtu anaelewa ukisoma Yohana 4 ile 24, Biblia inasema Mungu ni Roho na wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa mtu aliyempata Mungu ndani yake ana matokeo, ana matunda yanaitwa uvumilivu. Na huu uvumilivu hauletwi kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ukiwa na uvumilivu wa kibinadamu lazima itafika sehemu utachoka. Lakini uvumilivu unaotamkwa na Biblia ni uvumilivu ambao ni tunda la Roho. Na ndio maana kizazi hiki tunahitaji tumuombe Mungu atupe uvumilivu. Ukisoma kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 22, Biblia inasema la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Tunaposema mtu mwenye subira, huwezi ukawa na subira wakati mtu mvumilivu, mstahimilivu ndiye ambaye anaweza kusubiri. Mambo ya Mungu yana kanuni na utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Japokuwa watu wengi ndio maana inafika sehemu wanakata tamaa, kwa sababu kile wanachokisikia kinahubiriwa kwenye redio na kwenye mitandao, wakija kwenye mazingira halisi hawakutani nacho. Lazima mwana wa Mungu kama unahitaji, kwa sababu Kwa nini Mungu anahitaji uvumilivu? Kwa sababu Mungu akishakupa kitu amekupa. Mwambie mwenzako, Mungu akikupa kitu amekupa. Usije ukadhani anaweza akakupa kama mwanadamu alafu akachukia, akachukua. Na ndio maana Mungu wakati mwingine anatutengenezea ustahimilifu, uvumilivu. Kizazi hiki na sisi kama kanisa tuwe ni wavumilivu. Kisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 13, najenga msingi wa somo letu. Mathayo 24 na ule mstari wa 13, Biblia inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Halo. Bwana asifiwe. Watu wengi wanachoka mapema. Safari ya imani ni maisha. Siku ukifa ndio imani yako imeishia pale. Ila kama unaona leo umeamka upo, kesho upo, kesho kutwa upo, bado unahitaji mbegu inayoitwa subira, uvumilivu, ustahimilivu, kusubiri wakati wa Mungu. Kwa sababu watu wote kwenye Biblia Bwana aliwajibu kwa majira aliyoyataka. Kisoma habari za Ibrahimu, Bwana alipomtokea mke wake Sara alimwambia majira kama haya mwaka kesho. Mungu ana majira yake ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tunapookoka, maana yake unaingia kwenye mfumo na majira ya kimungu. Ukiwa nje ya wokovu, maana yake ni rahisi adui kuzuia majira ya kimungu. Lakini unapookoka, maana yake umeingia kwenye mfumo na majira ya kimungu. Sasa wana wa Mungu, kwa nini Biblia inatutaka tuwe na subira? Kwa nini Biblia inataka tusubiri? Ukisoma vizuri Biblia, tunaona hata Yesu mwenyewe aliyeanzisha uvumilivu ni Yesu. Yesu asingekuwa mvumilivu, mimi na wewe tusingeokolewa leo. Mimi na wewe tusingekutana leo. Mimi na wewe ni familia moja kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo aliyekuwa ni mvumilivu. Bwana asifiwe sana. Biblia inafika sehemu inasema Yesu alivumilia yote kwa ajili ya wote wanaovumilia. Hello? Na kitu bora akipatikani rahisi. Mwambie mwenzako kitu bora akipatikani kirahisi. Kwa Mungu hakuna njia mkato. Tunahitaji kusubiri. Ndio maana wakati mwingine mambo ya kimungu yanaonekana ni magumu. Mambo ya shetani yanaonekana mepesi. Kwa sababu kienda anakupa vitu vyepesi vyepesi. Kwa muonekano ni vyepesi, kwa kusikiwa ni vyepesi, lakini matokeo yake ni mabaya. Kwa Mungu unaona mambo ni magumu kwa kuyasikia, lakini matokeo yake ni ya kudumu na ni mazuri. Ndio maana Biblia inasema baraka za Bwana hazina majuto. Mungu anapoamua kukubariki, Mungu anapokuamua kukuponya, Mungu anapoamua kukuhamisha sehemu, kukupeleka sehemu, hauwezi ukajuta hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Yesu alivumilia mengi sana msalabani. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 12 ule mstari wa pili, Waebrania 12, watu wa Mungu, ule mstari wa pili, Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau. Yesu kwa nini alistahimili msalaba na kuidharau aibu? Kwa sababu aliona furaha iliyo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama unavumilia katika jambo lolote, jua kwamba kuna kitu unakiendea. Leo Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Na Mungu unaweza ukavumilia. Siku zote waga nasema ni muhimu sana kwenye imani ukaamua kufanya makao sehemu, ila hakikisha ni ya Mungu. Unapofanya makao, nini kinatokea?
Zote Mungu ni wa agano. Kuna watu leo wanakuwa hapa, anakaa karibia miaka miwili. Wakati anakaa miaka 2 yuko anamsihi sana Mungu. Mwimbaji mmoja aliimba, maisha ni nini? Maisha ni foleni ndugu zangu, mili usife moyo. Mwamini Mungu, ipo siku utafa. Maisha ni nini? Sisi hapa tulipo tunafanya ibada, lakini yawezekana dunia nzima kwa muda huu si chini ya watu hata milioni 900 wako wanamuomba Mungu. Huyu huyu Yesu wanamuomba Mungu. Sasa kama sisi sote tunamuomba Mungu, kwa kawaida Mungu anapitia hoja zetu na maombi yetu. Hello?
Amen.
Na Mungu kama ameweka agano sema kila siku, ngoja nikwambie, unapohudhuria ibada haujapoteza ndugu yangu. Kila anayehudhuria ibada rekodi yake inarekodiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kumbukumbu yako kwamba tarehe 20 ya mwezi wa 12 Jumatano saa 10 mtu fulani aliingia ibadani. Ndio maana mama mmoja aliona maono, alikuwa na tabia ya kuchelewa sana ibadani. Alipokuwa na tabia ya kuchelewa, siku moja Jumapili tulikuwa tunaanza Sunday school saa 3, sikumbuki. Saa 3. Alikuwa ni mama mwenyekiti. Kuchelewa sana. Kuja saa 4:30, saa 5, muda wa ibada kuu. Siku hiyo amelala. Akapelekwa katika roho, akapelekwa kanisani alipokuwa anaabudu. Wakati anafika mlangoni, anakutana na malaika amemaliza kuhesabu namba za watu waliohudhuria. Na kwenye Sunday school walikuwemo watu 6 tu. Hata mchungaji hakuwepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tangia siku hiyo akaacha nini? Kuchelewa. Watu wengi unaweza kweli ukaja ibadani, lakini ibada yako ikawa haijasikiwa na Mungu, haijafika kwa Mungu, kwa sababu malaika wanashuka ule wakati ambao umekubali. Biblia inasema mtakapopatana jambo kwa jina la Bwana, naye Yesu yupo katikati yenu. Kwenye Biblia hakuna siku ambayo unaweza ukaiona imeandikwa kwamba tutaabudu Jumatano. Nitafutie siku ambayo imeandikwa tuabudu Jumatano. Ndio maana sisi hatuabudu katika siku, tunamwabudu Bwana. Sema amina. Maana Yesu anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Hatushiki Sabato bali sisi tunamshika nani? Yesu aliye hai. Sema amina tena.
Amen.
Sasa kila ibada ambayo unahudhuria kuna rekodi yako inarekodiwa. Na wakati mwingine kwa sababu wahitaji ni wengi, Mungu anaweza akasema mwaka kesho, Mungu anaweza akasema tarehe yake ya kujibiwa ni tarehe 12 mwezi wa 4, mwaka kesho itakuwa labda siku ya Jumapili. Sasa sikiliza kinachotokea. Kwa sababu madhabahu ni agano, na madhabahu, tafsiri ya madhabahu maana yake ni sehemu ambapo Mungu anashuka kuhudumia wanadamu. Kuna tafsiri nyingi sana. Malaika wanashuka kuchukua mahitaji ya wanadamu, kuchukua mahudhurio ya wanadamu. Sasa Mungu anakuja mwaka kesho mwezi wa 4 tarehe 12 siku ya Jumapili, anaanza kusoma jina labda Melkisedeki au Abdala. Anaanza kumwangalia Abdala katikati ya muone. Kumbe Abdala kwa wakati huo tayari ameona Mungu ameshindwa, ameamua kuhamia ng'ambo ya pili Zingiziwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaanza kusema Abdala, Abdala, Abdala anaonekana faili lake liko pale. Anaanza kuliangalia wapi. Sasa unapohamia Zingiziwa, manake unaanza kutengeneza upya. Unaanza upya. Ndio maana watu wengine wanaona Mungu anachelewa. Lakini Biblia inasema Mungu hawai wala achelewi. Yeye anakuja kwa wakati alioamua. Lakini huo wakati sio rahisi kufikia, sio rahisi kama mtu anavyoweza kufikiria. Tunahitaji kustahimili. Sasa watu wengi wanapokuwa wamevumilia, Inafika sehemu wanapata hali ya kuchoka. Wanapochoka sasa ndio unakuta wanafanya maamuzi nje na utaratibu wa kimungu. Mimi nishaona watu wengi ambao walikuwa wana imani, wanaongea maneno ya Mungu, wanafunga, wanaomba, wako vizuri, lakini inapofika point ya kwamba wamechoka kusubiri, unakuta mtu anakuja kufanya maamuzi ya ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, umemfuata Yesu, umefuata muujiza? Muulize tena, umemfuata Yesu, umefuata muujiza? Bwana asifiwe. Petro wa kwanza, Petro wa pili. Petro wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali uvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana hachelewi kama watu wengine, kama wewe unavyodhania. Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani. Mungu hajawahi kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazijua ahadi za Mungu juu ya maisha yako? Tunapozungumza ahadi za Mungu, maana yake ni haki yako ambayo Mungu ameipanga kuipata. Lakini kuna watu unafika kanisani wanakosa msimamo wa kiimani kwa sababu walichokifuata hawajakipata. Na nataka nikwambie, pale unapochoka na kutoka kwenye uwepo wa Mungu, ndipo Mungu anatokeaga. Nitakuonyesha mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Musa alipanda mlimani kwenda kusema na Bwana. Akamwacha Haruni na wana wa Israeli. Biblia inasema wana wa Israeli wakaanza kumwambia Musa, mbona huyu amechelewa? Wakaanza kumkaba Haruni, Musa amechelewa. Alituambia anarudi siku fulani, mbona hayupo? Tutengenezee ndama, tutamwabudu. Atasimama kwa niaba ya Musa na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Wakati Haruni alipotengeneza ndama wakaanza kumwabudu, ndipo Musa anashuka na majibu yao. Hii ni hatari kabisa. Pale unapoona umechoka ukasema wacha nitumie mlango mwingine nione napitaje, ndipo Mungu anakuja akukute. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote pale tunapochoka kusubiri, ndiko mahali ambapo kile kilichotufanya tusubiri kwa muda mrefu hutokea. Mambo ya Mungu ni magumu sana. Yaani unaweza ukashangaa leo unatoa mguu kwa Mungu, ndipo siku hiyo hiyo Mungu anakuletea majibu. Hapo Mungu anaanza kushangaa, yuko wapi fulani? Hayupo tena. Biblia inasema mtu wa namna hiyo, yani ni bora hata usingelizaliwa. Sababu Mungu anakuletea majibu hapa kukuti kwenye uwepo wako. Anakukuta umeshaondoka. Mwambie mwenzako subira. Mwambie tena subira. Na ndio maana kizazi hiki kinawafanya watu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini watu wakati mwingine inafika sehemu wanaliwa pesa na wanatapeliwa? Kwa sababu moja tu. Hawataki kusikia Mungu kitu anachosema. Hello? Ila wanatengeneza mazingira ya kuwafanya watumishi waseme vitu afu waseme kwa wakati sio Mungu. Kwa mfano mtu anakuja anakuambia, mchungaji, hebu niangalie mwili wangu mzima, ninasumbuliwa na nini? Hivi sasa mchungaji ana microscope kwamba ana kitu ana zoom kwamba una virusi, una typhoid. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu watu wengi mnapenda hivyo vitu, hapo sasa ndio kizazi kinainuka cha uongo. Ukifika tu anasema toka ukitoa mlangoni nimekuona. Unasema huyu ndiye mtumishi sasa. Huyu anajua sana.
Lakini Yeremia anasema wanatabiri, lakini wala mimi sikuwatuma. Si kila mtu anayetabiri ametumwa na Mungu atabiri. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta sana kusikia Mungu kitu anachozungumza. Usitafute sana huruma kutoka kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu nitakutabiria, na ndio maana kile unachotabiriwa hakijawahi kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa 8 hadi wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 13, ngoja nikusomee kidogo, sikie Biblia inasemaje. Ule mstari wa 8, Biblia inasema akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Mstari wa 9, Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 10, hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, my friend, akatokea Samueli, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Mstari wa 12, basi nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kama sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, ukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Bwana asifiwe. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Samueli. Samueli alikuwa kuhani na sadaka ilikuwa inatakiwa itolewe na kuhani. Sasa watu wamekusanyika na sadaka ziko pale, wanasubiri kuhani ili wateketeze sadaka. Bwana alisema mtakaa pale kwa siku 7 mnisubiri. Watu wakaanza kutawanyika, wakaanza kutawanyika. Na huyu jamaa alipoona anabaki peke yake akasema hapana, liwalo na liwe, sadaka sina pa kuzipeleka, nazitoa. Kitendo cha kutoa sadaka akafanya makosa kwanza. Yeye sio kuhani, unatoaje sadaka wakati wewe sio kuhani? Wakati wanapotoa sadaka ndipo Samueli anashuka. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa watu wengi. Wakati unapoona imeshindikana ndipo Mungu anapotokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, utakapoona na tena wewe hujajua shetani alivyo, na wakati mwingine Mungu anaruhusu iwe hivyo. Pale unapoona kuna watu ambao mkijishughulisha sana na mambo ya Mungu ndipo mambo yako yanazidi kuwa magumu. Hujawahi ona hiyo kitu? Bwana asifiwe. Pale unaposema wacha nipambane, nianze kumpenda Mungu, niabudu ibada zote, nilale mkesha kwenye idara, hapo hapo ndipo shetani, ndipo mambo yanazidi kuwa magumu. Nataka nikwambie hiyo hali isikuogopeshe. Hiyo hali imebeba jambo kubwa sana mbeleni kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho hakina baraka ya Mungu ni chepesi kukipata, lakini kitu kilichobeba utukufu wa Mungu lazima ulipe gharama inayoitwa kusubiri. Tembo anabeba mimba muda gani? Watano. Kuna mtu anajua? Miaka? Tembo anabeba, sidhani kama kuna kiumbe kinabeba mimba kama tembo umri wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akizaa anazaa kiumbe cha namna gani? Si kikubwa. Sungura. Sungura anazaa ndani ya siku ngapi? Hujawahi kufuga sungura watu wa Mungu? Sidhani hata kama miezi miwili inafika. Sidhani. Okay, huo ni mfano mgumu. Mchicha.
Wiki ngapi? Wiki ngapi? 3 au ngapi? Amlimi hata mchicha Chanika jamani? Mbona Chanika inasifika sana kwa mchicha? Hiyo ndio mboga kuu. Bwana asifiwe. Chanika amlimi mchicha. Wiki mbili. Ile sukuma wiki si. Nasikia sukuma wiki na mimi sifahamu, sisemi uongo. Sukuma wiki ile. Siku ngapi sijui. Okay, let's say wiki mbili, wiki tatu, mchicha tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya mchicha ni madogo sana. Mbuyu. Mpaka umeliona limekuwa mbuyu, sio mchezo. Halo? Ukihitaji kitu imara kwenye maisha yako, jifunze kukigharamia. Hata kama kinatoka kwa Mungu, jipe moyo, piga moyo konde, vumilia, subiri. Usiende na njia kwamba ikishindikana. Kuna watu wanakuja kwa Mungu wanakuwa na plan B kwamba ikishindikana hivi nitafanya hivi. Ukishakuwa mtu wa nia mbili, Mungu waga ashughuliki na watu wenye nia mbili. Na ndio maana Elia ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza 18 anawaambia wana wa Israeli kwamba mtasita sita katika njia mbili mpaka lini? Ikiwa Mungu ndiye Mungu basi mwabudu, ikiwa Baali ndiye Mungu mwabudu. Sababu walikuwa wanasita, sijui ni Mungu, sijui ni Baali. Sasa Mungu anataka mtu aliyeamua. Yaani unasema liwalo na liwe, mimi nafia kwa Mungu. Bwana asifiwe. Halo. Lazima unapoamua kutafuta majibu yako kwa Mungu, uamue moja kwa moja kwamba liwalo na liwe, mimi sibanduki kwa Mungu. Sasa ngoja nikuulize swali. Ukishaenda na option ya kwamba ikishindikana naenda hivi, Mungu sio rahisi. Atakuwa na mashaka na wewe. Lakini kwa sababu ndiye aliyekuumba, inatakiwa ufike sehemu useme mimi sibanduki. Anijibu asinijibu, anitajirisha asinitajirishe, aniponye asiniponye, sikuachi Mungu. Mungu anawahitaji watu wa namna hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ingekuwa wewe mwana wa Mungu, hivyo unaweza ukaishi na mtu asiye na msimamo? Au unaweza ukaishi na mwanaume wewe mwanamke. Una mwanaume ambaye muda wote anatishia kukuacha. Ubwabwa hujaiva anakuambia nitakuacha tu. Umekosea kufua nguo imebaki na doa, nitakuacha. Nataka nikwambie hautamwamini. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Sasa ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Mungu hawezi kukuamini kama una nia mbili. Ikishindikana kwa Mungu naweza nikaenda njia fulani. Amua, lakini maamuzi yako yaambatane na uvumilivu. Watu wote unaowajua kwenye Biblia walingoja, walimsubiria Bwana. Hata wakati Yesu anawatokea wanafunzi wake amefufuka kwa siku 40. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kuanzia mstari wa 6 na kuendelea mpaka 8. Walipokutana naye akamwambia, wakamuuliza, je, huu ni wakati wa kuirudishia Yerusalemu kitu kama hicho heshima? Yesu akawaambia, si kazi yenu kujua, bali ninyi subirini mpaka atakapowajia Roho Mtakatifu. Aliwaweka chini siku 40 wanaomba ili Roho Mtakatifu ashuke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini nakuhubiria maneno? Kwa sababu juzi nilikuwa sehemu Sinza, nikamwona dada mmoja kipindi tumeanza huduma, alikuwa anakuja mara kwa mara, natoka mbali Sinza lakini yuko karibu. Nikamuuliza, siku hizi unasali wapi bwana? Akaniambia nimerudi kwenye dini yangu. Kwa nini? Akasema, mimi nilizani ukifika tu kwa Mungu shida imeisha. Akasema lakini naona aisee imechelewa, masuala ya imani mimi siyawezi. Usiwe mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana safari ya kwenda mbinguni si kazi rahisi. Ndio maana Yesu anasema atakayevumilia mpaka ndiye atakaye. Kumbe tunaweza tukawa hivi, lakini mwisho wa siku ukakuta hakuna hata mmoja. Sote tukabaki, gari likatuacha. Tunahitaji uvumilivu. Mungu, kila kitu unachokitaka kipo kwa Mungu. Majibu yako yako kwa Mungu, lakini namna ya kuyapata.
Ndio maana Mungu anapoponya yeye hana kanuni, anaweza kaamua kuponya anavyojua. Unaweza ukashangaa mwenye ugonjwa kama wewe anapona na unamshuhudia, unamuona kwamba fulani alikuwa anapona, lakini wewe hauponi. Jiulize kwa nini. Jua wakati wako unakuja. Piga moyo konde, vumilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako vumilia.
Vumilia.
Mwambie subiri.
Subiri. Vumilia.
Usije ukajichukulia maamuzi nje na utaratibu wa kimungu. Ndio maana hata hili somo halituhusu tu washirika, hata wachungaji wanahusika sana katika hili somo. Kwa sababu unaposikia mara watumishi wa Mungu wako Freemason, mara wanatumia majini, mara wanatumia nini, kilicho wale walikuwa ni watumishi wa Mungu kabisa, ila walichokosea hawakuwa na subira. Bwana asifiwe.
Amen.
Anahubiri, anafunga, anajitesa, anakonda. Akiingia ibadani anajikuta yeye na mke wake na mtoto. Sasa Mungu, hivi Mungu upo kweli? Nataka nikwambie watumishi wengi wanaojiunga kwenye vyama hivi vya waabudu shetani walikuwa ni watumishi wa Mungu walionyooka hivi. Ile inafika sehemu uvumilivu na washinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja, siwezi kumsema. Huyu mtumishi alienda huu rafiki wa wachungaji akaenda Nigeria kuchukua majini. Yale majini alikuwa anayaamuru. Leo ni Jumatano, anasema nenda kila kona ya Chanika lete watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unashangaa tu, una biashara, unasikia roho inakwambia, kwa nini usiende kwa Filipo leo? Wacha niende. Unadhani ni kitu cha kawaida, kumbe jini limekamata nafsi linakuleta kanisani. Anaita watu kimiujiza. Kila ibada watu wanajaa. Alafu anasema dawa aliyokuwa amepewa. Akisema Jumapili ijayo kila mtu anakuja na 50,000. Rafiki yangu utaipata ilipo hata kwa kukopa. Utakula deni ulete shilingi elfu ngapi? 50 nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini watumishi wa Mungu wanafanya hivyo? Na ukiwasikiliza hata wanavyohubiri, wanahubiri vizuri sana, kweli uongo? Wanajua kuhubiri wale jamaa. Ai, acha utani wewe. Wanahubiri mpaka unasema mbingu ndio inatoboka leo. Walikuwa na mbegu ya kimungu wakashindwa kusubiri. Wakaamua watumie njia nyingine, njia mbadala. Na ni kweli kabisa, nataka nikwambie kwenye kazi ya Mungu kama sio uvumilivu. Ai. Asubuhi asubuhi. Wewe hujawahi kusikia mchungaji anaacha kanisa anakimbia? Mimi nishai kuona kwa macho. Jamaa akapiga kapiga. Mwanzoni watu wakaja wengi. Kanisa likaenda taratibu taratibu. Kumbe hajui kama Mungu anachuja. Anachuja kutoka kwenye 400 akabaki na 40. Akasema vitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaita mtu aliyekuwa anasaga mahindi akasema hili nakuuzia kama godown. Weke godown mimi nikimbie niende pengine. Washirika wanafika Jumapili wanasikia mashine. Kanisani mashine imetoka. Mchungaji alishapiga bei amekimbia zamani. Lakini nasema bora aliyepiga bei kuliko anayekwenda kwa shetani. Kwa sababu aliyepiga bei hata akisema Mungu nisamee ubinadamu, Mungu anasema endelea. Lakini ukishaingia kwa shetani kutoka ni ngumu. Msikiage shetani anasema tu, lakini ukishaingia mikataba wanayokula watu wa Mungu si mkataba mdogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa sawa na mtu unampa kitambulisho chako cha NIDA. Ukimpatia mtu kitambulisho cha NIDA, akiamua kufuatilia anaweza akakufuatilia akakupata. Yaani akajua nyumbani kwenu ni wapi, umezaliwa wapi, umesoma wapi, kwa sababu data zako zote zipo. Bwana asifiwe. Ndio maana hata siku hizi kama unaenda kukata leseni ya gari, wanachotaka ni kopi ya kitambulisho cha NIDA.
Amen.
Basi wakikiweka tu unapata leseni. Manake ina takwimu zako zote. Sasa pia unaposikia mtu amejiunga na shetani, na ndio maana niko hapa nikwambie, ukishaona mwanafamilia yako ameenda kutafuta pesa za shetani, rafiki yangu, hata kama ni ndugu yako wa damu, achana naye. Yule ameshabadilika, sio binadamu wa kawaida, hana huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima ifike sehemu uwe na subira. Unajua mimi wakati nachunga kijijini, subira kama vile itakayoondoka kabisa. Subira itakayoondoka. Kwa sababu ogopa kwa wiki unakuta sadaka jumla kwa wiki 8,000. Ndio sadaka za kijijini. Bwana asifiwe. 8,000 unaanza kupiga hesabu. Situko hapa uzuri kuna Justine nilikuwa nachunga kijijini kwao. Mama yake alikuwa shemasi. 3,000 Jumatano umejitahidi sana. 1,800. Ni muujiza. Ijumaa 1,200. Jumapili 5,000. Hapo yani Yesu amefanya maajabu. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati nakutana na jamaa yangu aliyefanikiwa ananiambia wewe una nyota kubwa sana. Ungeenda nilipo unafanikiwa. Ukweli nisiwe muongo, kama vile karoho kwa asilimia kama 60 alikuwa ameshasema nenda tu. Liwalo na nenda. Ila nikaanza kutafakari, mbona Yesu namjua, mbona Yesu anaponya? Hivi sasa mimi nitaanza kusema jina la Yesu. Alafu jamaa anakupigia anakuambia, anasema sikiliza mahubiri yangu utajua. Yaani hatukuzuii kutumia jina la Yesu. Kwa nini? Unaweza ukauliza swali ukasema kwa nini watumishi wa uongo wanatumia jina la Yesu? Yesu alisemaje? Si wote wasemao? Lakini pia unachotakiwa uelewe ile ni Yesu ya wapi? Ila nafsi yake na roho yake ameshaiuza kwa shetani. Kwa hiyo hata anaposema Yesu haina madhara. Nilitafakari, nilizunguka, nikaangalia miti, nikasema niende nisiende. Ila masharti wanayoyatoa mimi yalinishtua. Bwana asifiwe sana. Shona mtu anakuambia lete majina ya baba, mama, tusome nyota inaangukia wapi? Hey, hapo kuna tatizo. Nilikuwa sina mtoto, sina mke. Kwa hiyo dhamana yangu ni wazazi wawili, lazima watolewe hawa watu. Nikawaza, nimevumilia siku zote, leo niende kwa shetani. Mimi mpaka leo nasemaga ni Mungu sio mimi. Ila kwa akili zangu nilikuwa naenda. Halo? Hakuna asiyependa fedha. Kwa akili yangu nilikuwa naingia. Lakini kwa sababu nimekuambia ndani yako lazima kuwepo na tunda linaloitwa uvumilivu. Na huu uvumilivu sio wa kibinadamu, ni uvumilivu wa kimungu. Sawa sawa watu wa Mungu. Nikasema hapana, siwezi nikamwacha Yesu nikaenda kumwabudu shetani. Alafu hapo hapo nashawishiwa, yani wanasema ukiingiza miguu pap, haya milioni sijui 80 sijui 100 unaletewa. Inahitaji Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana watumishi wengi wanaanza vizuri, wanamwabudu Yesu, lakini masuala ya uchumi yanapokuwa magumu, hapo hapo ndipo wanapotumia njia nyingine. Kwa hiyo ndio maana nikasema hata hili somo linahusu wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana si kila mtumishi unaomuona ameinuliwa na nani? Hapana, kuna siri kubwa. Kuna siri kubwa. Lakini hao ukimsikia anavyohubiri, unasema hii ni neema kubwa sana. Hii ni neema. Lakini nataka nikwambie mambo ya Mungu sio rahisi kama unavyoweza kufikiria. Ndio maana nilikusomea Jumapili, Yesu akasema atakayetaka anifuate kwenye Mathayo, ajitwike nini? Anifuate. Lakini pengine anasema ajikane nafsi. Kujikana maana yake yani amua kujitwika msalaba wako. Nenda mfuate Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sio rahisi. Ndio maana sina uhakika, Mungu anisamehe, mimi ni mkweli. Sina uhakika sisi sote tulioko hapa kama miaka 15 utakuwa bado umeokoka. Sijui. Sijui. Bwana asifiwe. Japokuwa wengine najua mtakuwa mmeokoka, lakini unaweza kukuta katika wote mlioko hapa saa hizi, unaweza kukuta ukaja kuwatafuta watu miaka 15 kwa kukuta watatu wanne ndio bado wameokoka. Wengine walishaacha. Wewe hujawahi kusikia mtu anasema mimi nishawahi kuokoka sana bwana.
Niliokoka mpaka nikawa mzee wa kanisa. Anayesema mzee wa kanisa amesharudia, anapiga bangi, anafanyaje? Alikuwa mzee wa kanisa. Uvumilivu, subira hakuwa nayo. Tunahitaji subira mbele za Mungu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Chochote unachokitaka kinahitaji subira.
Amen.
Kwa majira usiyozani, Mungu akiona uaminifu wako anakupatia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi mmenielewa watu wa Mungu? Subira. Lazima usubiri. Subiri. Mimi nilivyoona hivyo nikasema wacha nisubiri. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nina huduma mbili, yani nina huduma ya hapa. Kwa mfano kama hapa nilikuwa na Jumatano, Jumanne nahubiri Ziwani. Sasa Ziwani kule kulikuwepo na hela. Na nilipata hela kutoka Ziwani ndo nikajenga kanisa la kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nacheza kamchezo. Kamchezo kapata kama 600,000. Na ndo pesa yangu kubwa kuishika kwenye huduma kipindi hicho, 600,000. Na hiyo 600,000 nimecheza mchezo wa miezi 8. Anayechangisha akikimbia nayo imekula kwako. Bwana asifiwe. Hapo nilikuwa nacheza majina matatu. Majina matatu kila siku natakiwa utoe 6,000. Ilikuwa inanitoa jasho vibaya sana. Kaja kupokea 600,000. Kaanza kuzunguka na jamaa mmoja alikuwa anauza pikipiki used. Ili walau na mimi mchungaji nipate nini? Ka pikipiki. Bwana asifiwe sana. Hapo nilikuwa natafuta pikipiki ya 400,000, sijui pikipiki ya 400,000 inafanana naje. Nipate pikipiki ya 400,000 walau na mimi, kwa sababu nilikuwa nakodi pikipiki za watu kila siku. Tulizunguka siku hiyo mpaka mwisho wa siku nikasema hapana, leta hiyo pesa yote. Nikanunua kingamuzi cha Azam, napenda mpira. Kanunua TV nini, nikaweka ndani. Sasa wakati huo huo shetani alivyo, nikiwa kwenye uhitaji, ndo nakutana na jamaa ambaye anakwambia wewe kuna mlango wa kutokea, twende nikupeleke. Bwana asifiwe. Sijui kama ulishakutana na vishawishi vya shetani, hususan kishawishi kinachoitwa pesa. Watu wengi unaweza ukashinda popote, lakini kwenye hela, watu wa Mungu, hela ni pagumu. Kweli uongo? Unaweza kuwa umetoka ibadani umejaa upako na unaenda nyumbani na hujui unakula nini. Ghafla mtu anadondosha noti 10,000. Utamuita kweli wewe?
Haiwezekani.
Wewe tu mkweli utamuita? Jaribu dogo tu. Unaanza kujitetea. Unajua Mungu nisamehe, unajua hali yangu. Unajua hali kabisa. Huenda Mungu amenijibu. Mungu hajibu kwa namna hiyo. Yaani unaona aliyedondosha unasema Mungu amekujibu, hajajibu. Ila ni kipimo cha imani unapimwa. Waone je, kweli unampenda Yesu? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Ila kupita kungoja, nikangoja, nikangoja, nikajikongoja, kaja nikamiliki pikipiki ya muujiza, sikuchangia hata mia. Nikakaa nayo hapa Dar es Salaam hiyo pikipiki. Baadaye mambo yakawa mengi, nikazidiwa. Ilikuwa pikipiki kubwa. Kaenda nikamuuzia shemeji bei ya hasara. Nikaipeleka hadi Mbeya nikaiuza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa kwa habari ya usafiri ikaisha. Lakini tunamsubiri Bwana. Endelea kuamini. Bwana asifiwe. Kwa majira ambayo sijayategemea, Mungu akasema, ulishamiliki hiki hiki, sasa chukua gari. Ndio Mungu akanipa gari. Niko hapa nikutie moyo, kusubiri kuna faida. Jipe moyo. Halo? Hicho kitu kizuri unachokitaka wakati wa Mungu ukifika utakipata. Ila usitengeneze njia ya kukipata wakati muda wa Bwana aliyoupanga ukipate haujatimia, utakwama njiani. Yesu Kristo akubariki. Inua mikono yako juu. Baba, asante mfalme wa watoto wako katika jina la Yesu aliye hai. Neno hili Bwana likawe nguvu, likawe na uweza, likawe na kibali, likawe na mamlaka katika jina la Yesu. Baba, tunayakataa kila madhara ya kuchoka, tunakataa mchoko wa kishetani ambao shetani anaupenyeza kwa watu wa kuaminio ili waone wanachelewa waweze kuchepuka kwa njia zao nyingine. Yesu Kristo, Tunawaleta mikononi mwako watoto wako, tunaomba ukawapiganie na kuwasaidia katika jina la Yesu. Amen. Kama umenielewa, punga mkono wako namna. Umelipata hilo somo? Neno na litafakari litakusaidia. Unaweza unasema unasikia wewe, nakwambia hapana. Ngoja nikwambie kitakacho kufanya ushinde. Wakati mwingine maombi, nishawahi kukwambia shetani alimsubiri Yesu akamaliza siku ngapi? Alijua kabisa nikimwendea kwenye maombi huyu jamaa amejaa ananiua. Akamjia kwa njia ya neno. Lakini ashukuriwe Mungu, Yesu alikuwa vizuri kwenye nini? Kwenye neno. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana unapopokea neno kutoka madhabahuni, liishi ndani yako ndio ushindi wako. Mama mmoja Jumatano tulihubiri sitakufa bali nitaishi. Alihamisi mtoto wake anazidiwa, anakaribia kufa mpaka anawekwa ICU. Mpaka wakampa transfer kwenda wapi? Wapi? Amana. Nikawa namwambia, unakumbuka ujumbe unasemaje? Akasema sitakufa bali. Nikamwambia nenda na hilo neno. Mtoto wake sasa amepona, amerudi nyumbani. Kwa hiyo utembea na neno la Mungu, sema amina tena. Haleluya. Si kila kitu utakishinda kwa maombi, vingine utakishinda kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Shika sadaka yako, simama kwa miguu yako. Na Mungu akubariki. Inua juu mkono wako. Simama, uwe na sadaka, usiwe na simama. Simama tu. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nabariki watoto wako ambao wamekuja na sadaka zao siku ya Jumatano. Ninawabariki, ninawaombea neema na kibali. Yesu Kristo kajidhihirishe katika maisha yao. Pale wanapotoa, Yesu kajalizie. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Oh, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Mbona unaimba kama una njaa? Ulifunga. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kutoa sadaka. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya siku ya Jumatano. Ninaombea neema na kibali. Ninaomba Bwana uwe pamoja nao wanapokwenda, waende na hili neno la ushindi la kusubiri wakati wa Bwana, kuziepuka njia ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukatuacha. Yesu, ninawabariki watoto wako, ninawaombea kibali na uweza na ushindi katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Basi na kuwekea mkono baraka baada ya ibada. Wale praise mtaonana, lakini wale ambao mnahitaji kuniona basi tasubiri mtaniona, na Mungu akubariki sana. Sababu ya usiku yawe nina sababu ya Yesu, sababu ya